Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, tunakushukuru kwa siku njema Bwana ambayo umetupa. Tunapotafakari neno lako, habari ya kuenenda kwa hekima katika dunia ambayo ina mambo mengi ya kuudhi, lakini pia yenye mambo mengi mazuri ambayo umetupa. Tunaomba hekima yako katika kulitafakari neno lako la uzima, katika Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Neno la Mungu ni kutoka Waefeso mlango wa 5 mstari wa 8 mpaka wa 14. Waefeso mlango wa 5 mstari wa 8 mpaka wa 14. Na neno la Mungu linasema, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli. Kihakiki ni nini impendezayo Bwana. Wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali yakemee. Kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Lakini yote yaliyokemewa dhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirika ni nuru. Hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Amen. Naomba tukae. Nitumie tena nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kupata nafasi ya kusali, lakini nafasi pia ya kuiona siku ya leo. Kuona siku mpya katika maisha yetu ni jambo linalotufaa na linalotupasa kumtolea Mungu shukrani ya pekee kila siku. Na kitu ambacho huwa nawaambia watu na hasa washirika ni kwamba mimi huwa natazamia nione shukrani ya pekee kila Jumapili kutokana na vitu ambavyo Mungu anatutendea katika maisha yetu. Kutoka tu hapa au kutoka nyumbani kufika hapa kanisani, yafaa tumtolee Mungu shukrani ya pekee. Hatua moja kwenda hatua nyingine tu ya mguu, yatufaa sana tumtolee Mungu wetu shukrani ya pekee. Kwa hiyo nitumie nafasi kumshukuru Mungu kipekee na kuungana pamoja nanyi na kuwapongeza katika kazi kubwa ambayo mnaifanya. Mara nyingi tunasahau, na mkiwa hapa mnaweza mkaona kwamba mambo yanaendelea kama kawaida, lakini nataka niwahakikishie kwamba walioko nje wanaona kazi kubwa mnayoifanya mchungaji. Kwa hiyo tutumie nafasi kuwapongeza kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya ya kueneza utume wa Mungu kwa njia mbalimbali. Narudia tena kusema Mungu wa mbinguni awabariki sana. Na nitoe wito kwa kila mmoja wetu kushiriki kwa moyo wa kupenda. Tumesikia kuna maandalizi hapa ya miaka 60 na tumetangaziwa kiasi fulani. Kuna watu wakisikia kazi zinafanywa usharikani huwa wanahamia usharika mwingine. Alafu kazi ikishakamilika wanarudi wanasema ile kazi yetu njema njooni mkaone. Mimi nikusii ushiriki kwa kila ambacho Mungu amekubariki. Hata kama ni kidogo, shiriki, ujivunie. Hakunaga kitu kinakuwa rahisi mpaka kimekamilika. Tena hakuna kitu ambacho ni rahisi mpaka kiwe kimetokea. Kwa hiyo itaonekana kama ni ngumu, lakini mwisho wa siku mtakapokamilisha mtakuja kuona hivi kumbe kilikuwa ni kitu rahisi sana, tungeweza hata kufanya kikubwa zaidi. Ninawatia moyo. Tunapoanza maadhimisho ya miaka 60, kafanye kwa furaha, kamshukuru Mungu. Yawezekana kuna wengine wangetamani kushiriki miaka hiyo 60 na wana historia na usharika, lakini Mungu hajawapa neema hiyo. Wewe ambaye umepata neema, ninakusihi Mungu akupe hekima, kafanye kwa bidii zote. Na la mwisho nilishasema, lakini nirudie tena kuwashukuru wenzetu, familia hizo ambazo nimezitaja, pamoja na yale niliyoyataja, lakini pia Waliwatunza wa wainjilisti kwa bima ya afya. Nilisema ni kitu muhimu sana, nikasema ni vizuri nikiseme. Waliwatunza kwa bima ya afya pia. Lakini mchungaji, tunawashukuru ushirika huu pia ulikuja kwenye juma la misioni na ninyi mlishiriki, na ushiriki wenu umeibua mitaa mbalimbali katika dayosisi yetu na iko hai. Kwa hiyo kazi yenu bado iko hai kule Tabora hata kama mko hapa, na hili ni jambo la kumtukuza Mungu. Mungu awabariki sana. Baada ya kutanguliza maneno hayo machache, leo tumepewa kichwa kinachosema enendeni kwa hekima. Enendeni kwa hekima. Sisi tunafahamu sote kuenenda katika maisha, kama kutembea, kama kufanya kazi ni kuenenda, kukamilisha shughuli fulani. Lakini nilikuwa nawaza kwa nini tunaambiwa tuenende kwa hekima. Na niliwaza nianze kwa mfano huu kwamba tunawatangazia washarika wote kwamba msipite huu mlango huu wa kushoto hapa. Kwa vyovyote watu wataanza kujiuliza kuna nini? Je, ule mlango ni mbovu au kuna shida yoyote? Na sasa sisi wanadamu tulivyoumbwa, tukiweka viungu sita hapa tukasema hiki kisiguswe, mimi nina hakika kila mmoja atatamani kuona kile ambacho tumesema tusiguse kuna nini. Na ndiyo shauku ya wanadamu mara nyingi. Hivi vitano ambavyo mmesema tutagusa, hakuna mtu atahangaika kujua humo ndani kuna nini. Lakini kile cha sita mchungaji alichosema kwamba jamani, hii namba 6 mtu asiguse, kila mtu kule kwenye kiti atatamani kufahamu kuna nini mle ndani. Kwa hiyo kama ni mahali palipofungwa tukaruhusiwa kuingia mtu mmoja mmoja, sijajua utaanza kuangalia kipi, lakini nina hakika utaanza kuangalia kile ambacho tumeambiwa tusiguse, ili ujue humo ndani kuna kitu gani. Kwa hiyo ni kama tunapewa onyo na tahadhari ya jinsi ambavyo tunaweza kuenenda katika nyakati ambazo zimebadilika, kwamba tuenende kwa hekima. Kuna tahadhari. Na hapo ndipo ikanisukuma kufahamu ni nini maana ya hekima, ambayo katika hiyo ndiyo tunayopaswa tutembee kwayo. Ni nini hiyo hekima? Nikaona hekima ni hali bora ya mtu kutambua ukweli, na ukweli huwa ni mahali popote, kwamba ukweli ukiwa moja ni pale Ulaya na moja ni hapa Tanzania, hiyo kweli ibakie hiyo hiyo, haibadiliki. Si kama vyakula ambavyo tunaweza tukasema ukienda kwa Wahaya watakwambia ndizi ndio chakula pekee, lakini ukienda kwa Wapare watakwambia makande ndio chakula pekee. Tunazungumzia ule ulimwengu, ukweli wa kiulimwengu ambao unafanana mahali popote. Kwa hiyo hekima ni hiyo hali bora ya kutambua ukweli kwamba hata kama mimi ni Mwaya, chakula changu ni ndizi, ninaheshimu ukweli wa yule mwingine anayeona kwamba machalari ndiyo chakula au kitu ambacho kinadharaulika ndiyo chakula. Kuheshimu na kutambua, lakini pia kutambua ukweli wa vitu na matukio na mazingira mbalimbali yanayoweza kutufanya tukafanya vitu vizuri zaidi kuliko ya tulivyokuwa tukifanya. Hii hekima inatokana na imani kwa Mungu. Hii hekima inatokana na imani kwa Mungu. Na hii hekima inasaidia katika maadili ya kiutu na maadili ya kimungu. Hekima. Na ndio maana utasikia mtu akisema, yule mama ana hekima sana. Kuna kitu amesaidia cha kimaadili ya kiutu au ya kimungu. Yule mchungaji ana hekima sana, namna alivyojibu, namna anavyoenda mambo na namna anavyoshauri mambo yatokee. Hekima ya kuamua vitu na kuelekeza. Lakini pia ya hekima huwa inasaidia tupende kufurahia mambo ya kimungu ambayo Mungu ameyaweka katika maisha yetu. Hekima inakupa uwezo wa kufanya watu kuweza kubaini ni nini cha kufanya na ni nini cha kuacha.
Hekima inastawisha misingi bora ya kijamii. Sisi sote tuliokaa hapa tukiwa na hekima ya kimungu, neno linatuonyesha ya kwamba maisha yetu ya ustawi wa kijamii yataongezeka, kwa sababu kuna vitu tutavumiliana, lakini kuna vitu tutaelezana ukweli kwamba hii ni nyeupe na hii ni nyeusi, na baadaye tutaweza kusogea. Lakini hutumika kusuluhisha matatizo na kuwaasa wanajamii. Wako wazee wenye hekima wa kike na wa kiume, na vijana wenye hekima ambao wanaweza kuleta suluhisho katika jamii katika mambo mbalimbali. Hekima inamaliza vitu vidogo vidogo. Hekima inamaliza vitu vidogo vidogo. Hekima inakuambia kwamba usilipize kisasi katika jambo fulani. Ni muhimu sana tuone hilo. Mwimba Zaburi, Zaburi ya 90, ule mstari wa 12, anasema utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo kwa hekima. Kwa hiyo katikati ya maisha yetu tangu kuzaliwa mpaka kufa, hapo katikati kuna jambo ambalo linatakiwa lifanywe ili mtu apate moyo wa hekima. Na nilichokiona hapa ni kwamba kiburi kinafanya watu wakose hekima, unyenyekevu na utulivu. Na kiburi kinaweza kikawa cha mambo mbalimbali, aidha cha uzima, cha mali tulizopewa, cha vyeo mbalimbali tulivyo navyo, na kujiona kama wewe utaishi milele, na kumbe siku zetu zimehesabiwa, na katika kuhesabiwa kwake tutatoa hesabu siku ya mwisho. Kwa hiyo mwimba Zaburi akifahamu hayo, anamwomba Mungu ampe kuzijua siku alizopewa, kwa sababu ni chache na mambo ya kufanya ni mengi, ili ajipatie moyo wa hekima katika kuishi kwake na kutenda kwake. Mtume Paulo katika somo hili ambalo tumelisoma anawaambia Waefeso kwamba zamani wao walikuwa giza. Sio kwamba walikuwa gizani, wao wenyewe walikuwa giza. Na mimi huwa nafikiri kwamba shetani aliyoko ndani ya mtu ni mbaya kuliko shetani anayetembea peke yake. Yaani shetani aliyoko ndani ya mtu ni mbaya kuliko ukikutana na shetani mwenyewe, kwa sababu anakuwa na ile kazi yake, lakini na ya yule mtu aliyoko ndani yake. Kwa hiyo ni kama Paulo sasa anawaambia, zamani hizo ninyi mlikuwa giza kabisa, na sasa wamepata nuru, na nuru hiyo ni Yesu Kristo. Kwa hiyo anawaasa sasa kwa habari ya kuacha yale matendo ya zamani ambayo walikuwa wanayafanya kama watu wasiofahamu chochote, na kubadilika kuingia katika sehemu ya pili ya kutenda matendo mema katika maisha yao, kwamba kuna kitu kimetokea katika maisha yao. Lakini jambo la pili anakazia kwa kusema kwamba wale waliolala usingizi sasa ni zamu yao kuamka. Kuna ambao wamelala wao wenyewe, lakini kuna ambao wamelala kwa kusababishiwa na watu wengine. Na ndio sasa Paulo anataka kuonyesha kwamba inahitajika hekima ya namna ya kuondoka hapa tulipo kwenda mahali pengine. Ndugu zangu, katika dunia tunamoishi, kuaminiana kumepotea. Kuaminiana kumepotea. Kama hamko na marafiki zako, au thubutu kuacha kinywaji juu ya meza, uende nje kuongea na simu, hatuaminiani tena. Upendo umepungua. Kwa hiyo kama vile zile zama za giza zinarudi, na zinarudi kwa Wakristo ambao miongoni mwa majina ya Wakristo yanatajwa katika mambo mbalimbali ambayo Paulo pia ameyataja katika mlango huu tuliosoma. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Rushwa na hongo Ni miongoni mwa vitu vinavyotajwa kama vitu vinavyoondoa utulivu katika jamii na kukosesha hekima ya kimungu kufanya kazi katikati ya wateule wa Mungu, kwa sababu rushwa inapofusha macho, inaondoa ukweli ambao tumeusema pale awali, na hivyo kuleta watu wasiofaa katika jamii na kufanya tuwe na taifa lenye watu wanaoongoza kwa kutoa rushwa na watu wanaoongozwa kwa kupokea rushwa. Hivyo maendeleo hayatokei. Lakini hasira na visasi katika nyakati tulizo nazo zimekuwa kubwa. Hekima ya kutunza mambo na uvumilivu imeondoka. Watu wanapelekana mahakamani kwa vitu vidogo ambavyo vingine vingewezekana kavimaliza kama familia. Na wengine wamefika mahali pa kuondoa uhai wa watu wengine sababu ya hekima ya Mungu kupungua au kuondoka kabisa. Uvivu wa watu kufanya kazi. Na hili ni tatizo kubwa sana katika maeneo yetu na katika nchi yetu, kwamba watu hawapendi kufanya kazi, lakini wanapenda vitu virahisi vitokee. Zangu, hakuna vitu vinatokea kwa miujiza. Muujiza wa kwanza ni jinsi ambavyo Mungu amekuumba uende ukafanye kazi. Na katika ile eneo kwa kweli tunapata shida kubwa, ikiwa ni pamoja na customer care. Na ili mimi huwa nalisema kila siku, customer care kwa sasa imekuwa bidhaa adimu sana hapa Tanzania. Kwa kweli ukienda kwenye ofisi za watu kuna saa unakasirika. Watu wanafanya na wanataka wapate ujira, lakini namna ya kuofa ile bidhaa wanayoifanya wanaitoa kwa kiburi, wanaitoa kana kwamba wataishi milele. Mungu ametupa muda mfupi, na kama tulivyosikia anasema matendo ya giza hayazai, lakini matunda mema na hekima njema inazaa. Ni namna gani mnaweza kutoa huduma pale unapofanya kazi popote ulipo? Na hata waajiri wengi siku hizi wanashindwa kusafiri kwa sababu anafikiri, hivi nikisafiri nikimwacha mtu hapa atafanya kama ninavyotaka? Mimi ningewasihi watu, kile ambacho Mungu amekuamini kwacho simamie vizuri. Usimame kama ni mwalimu, fundisha mpaka kila mtu afikiri kwamba ninapenda ualimu nafikiri. Nilikuwa nawaambia watu fulani, kuna daktari mmoja ambaye alipewa jina la Maidia. Wagonjwa walikuwa wakifika hospitalini, kabla hajakuhudumia kwa chochote, anakushika kwenye bega anakuambia, Maidia, pole sana, ulikunywa maji kidogo, unajisikiaje? Yaani mgonjwa kabla hajapewa dawa ameshapona. Kwa hiyo kila mtu akawa anatamani akienda kwenye hilo hospitali aingie kwenye ofisi ya Maidia, customer care. Hii najua inaleta wivu kwa wale wengine, lakini namna unavyowahudumia watu ndivyo na Mungu anavyobariki, na ndivyo ambavyo Mungu anazidi kukuinua. Ufike mahali wewe ni askari polisi, watu waseme kama nimesimamishwa hapa, bora nikasimame pale, yule ndiye aniulize kitu fulani. Lakini watu wanakukimbia kwa nini? Customer care. Uvivu umekuwepo. Unaenda kwenye supermarket unakuta mtu amekaa hapa anakuangalia kama ni sanamu fulani ambayo haijawahi kutokea hapa Tanzania, lakini amewekwa pale akuhudumie. Ukifika akuulize unataka nini, uko mahali fulani, ashike na kikapu chako, ahakikishe umefika kwenye gari, akuulize ulikuwa unataka kitu kingine, ahakikishe hizo pesa zako ulizonazo angalau hata nusu unaziacha pale. Lakini sasa shida tunayokutana nayo ni kwamba unaenda kununua kitu cha 10,000, anakuacha unaondoka na hela zote, hajui kwamba ile ndiyo ambayo inamlipa. Sisi pia tumewekwa na Mungu kwenye maeneo ili tumtumikie. Kwenye lile eneo ambalo umewekwa, hakikisha unamzalia Mungu matunda. Hakikisha kuna kitu kinatokea. Na kama nilivyosema, vitu havitokei kwa urahisi. Vitu vinakuwa rahisi pale ambapo vimekuwa vimekwisha kutokea.
Ninaamini asubuhi kuna watu wanaparangana, hii nivae hii nguo au niache, vile niende ibadani au nitaenda ibada ya pili. Imekuwa rahisi baada ya kufika hapa kuona kumbe nilitakiwa nisali ibada ya kwanza. Kwa hiyo vitu havitokei kwa urahisi. Ndugu zangu, kuna watu wanafunga masikio ili wasisikie vilio vya watu wengine. Kuna watu kabisa wameziba masikio ili wasisikie vilio vya watu wengine. Sisi kama Wakristo tunaitwa tuone hekima ya Mungu, jinsi ambavyo tutaenenda katika hii dunia ambayo ina mambo mengi na kusikia vilio vya watu wengine. Furaha yetu iwe ni kugusa maisha ya watu wengine. Na Mtume Paulo anasema vizuri kwamba ukubali kushughulishwa na mambo ya watu wengine, uone furaha ya kufanya watu wengine waweze kusogea mbele, kukemea matendo yasiyozaa waziwazi ili watu wa Mungu waweze kubadilika, kutokushirikiana na wale ambao wanatenda matendo maovu. Hata kama watu 99 watasema hili twende nalo lakini ni ovu, wewe mmoja unao uwezo wa kubadilisha na watu wakabadilika. Watu wengi wanapenda kubadilika na wanapokea mabadiliko, lakini wanachukua muda mrefu kuyafanyia kazi. Kila kitu kinahitaji uthubutu ili kiweze kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Uthubutu wa kufanya mambo, kwamba hiki lazima kitokee, ni lazima mthubutu. Na hakunaga mtu eti anapewa lift akiwa nyumbani kwake, wapendwa. Watu wanapewa lift wakiwa wapi? Njiani. Kuna watu wana mawazo makubwa, kuna watu wana vitu vikubwa vya kufanya, lakini ni waoga wa kuanza. Hekima inatuambia tuenende kwa hekima, lakini ule uthubutu ambao Mungu ametupa kufanya vitu, na hiyo power tunayo. Hii mzee mwenye umri mkubwa hapa sana ni ana miaka mingapi? Na mtu anafikisha miaka 80 Yupo bila shaka hapa. Nataka niwahakikishie, tukisema sasa hivi kuna simba hapa ndani, kabla hawa vijana hawajatoka tutamkuta yule mzee ameshapanda pikipiki pale nje. Kwa nini? Kuna nguvu huwa iko ndani ya mtu. Ni namna ambavyo hatujaweza kuitumia, inahitaji push ya namna fulani uweze kutoka hapo ulipokwenda mahali fulani. Kwa hiyo tumekuwa tukijipushi kilegelege kwamba tatokea tu hata kesho, lakini mwambie tu mtu kwamba simba huyo, kabla hatujatoka hapa, nina hakika tutamkuta pale akiongea na bodaboda kwamba nayo na chenchi tayari, nipeleke, kuna simba. Mimi ndivyo ambavyo ningetamani hii hekima ya siku ya leo ituongoze, tukafanya mambo yakatokee katika maisha ambayo Mungu ametupa. Yakatokee yale ambayo Mungu ametupa katika maisha yetu. Ningependa tuombe dakika mbili, simame tumuombe Mungu ili atupe hekima namna ya kutembea katika ulimwengu ambao unabadilika. Hakika wema Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako katika maisha yetu. Nakushukuru kwa ajili ya kusanyiko hili Bwana.
Kila mmoja wetu aliyesimama hapa na mahitaji yake ya sirini ya wazi, na kila mmoja wetu anakuinuliwa moyo wake Bwana, tukiomba hekima yako katika dunia inayobadilika na kuwayawaya. Asante Mungu wetu, na kwa kuwa katika kitabu cha Isaya umesema utatupa roho ya maarifa lakini na ya hekima. Ikiwa hekima ni kitu muhimu katika maisha yetu ya kifamilia, ya kikazi, ya kitaifa na ya kimataifa, ndivyo navyoomba hekima yako katikati ya watoto wako hawa. Wafalme walioongoza waliomba hekima na busara na wakawaongoza, wakaweza kufanya vitu vyote kwa hekima yako. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunaomba hekima yako na nguvu zako na maarifa yako ya kimbingu yakawe juu ya watoto wako hawa ambao siku ya leo wamesali mahali hapa, kila mmoja kwa jina lake, kwa umri wake, ukapate kumjibu maombi yake Bwana. Asante kwamba wewe ni Mungu unayesikia kila tunapokujia, na kwa haya machache ambayo tumekuomba, tunakuomba utubariki Bwana, na yale mengi ambayo ni mapenzi yako katika maisha yetu, Mungu ukapate kutubarikia katika jina safi la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Hakika